Wasemi na hiyo. Wenzako wanasikiliza neno la Bwana. Wewe unasikia nini? Unakuja mpaka leo unasikilia mpaka kujenga. Sasa utajenga nini? Wao wanasikiliza mingi. Sasa watajengwa ile ambapo waliosikiliza. Omba msamaha kabisa wewe mtu wa Jumapili. Si ninakwambia Mungu si wa Jumapili, hapana. Jumapili unakosa kazi ya kufanya, ndio umekuja. Hauna mwenye kujenga juu ya mwamba. Mtu anajenga juu ya mwamba. Kama siku ya kanisa inaenea, hatasikia moto ya neno hile ndani yake. Kweli, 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 kweli kanisani. Biblia inasema, Daudi anasema, nilifurahia wakati waliniambia nendeni nyumbani mwa Bwana. Sasa wakati ya furaha yako wewe, wakati wanakuambia twendeni sokoni, ndio wewe unafurahi kwa kuita wateja. Ukikala sokoni hapata kununua kitu. Angalia tangia wiki mzima unayofanya, unanunua ngapi? Leo jengwa juu ya mwamba iliyo Kristo, maisha yako itaokolewa, maisha yako itaendelea. Tuendelee na maandiko mama.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye,
Huyu asikiliaye maneno zangu ayafanye.
atafananishwa na mtu mpumbavu
Hey, anasema atafananishwa na mtu mpumbavu.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Anajenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja,
pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka.
ikaanguka. Angalia maisha yako. Wakati ulikuwa mzima, ulimpenda Yesu, ulikuwa unakuja kanisani mpaka magonjwa inakukamata, unaona kama nyumba ya Mungu mpaka inakuwa kama nyumba ya mganga wa kienyeji. Hapana, wakati huko mzuri haujua neno la Mungu, magonjwa inakuja, mumtafutieni kanisa ya kumchukua, mtafutieni kanisa ya kumchukua. Anasema huyu ni mjinga. Haiko mimi nasema, ni Biblia ndio iliyosema. Wakati kichwa kinazunguka, uchukue nyumba ya Mungu. Wakati mwili inapoza, uchukue nyumba ya Mungu. Wakati alikuwa mzima, anavaa tai nzuri, pale anaona wanawake wote, hey, yeye ni boss. Anaona mambo zote, yeye ni boss. Unajua kupoza kwingine ni kupenda wanawake kila wakati. Miaka ilishaenda, unapenda paka nyumba ya wanawake kama mbuzi. Ukienda kuchukua kanamume kingine, hey, kingali kina nguvu, mifupa inavimba. No. Kanapiga hivi, ndio unaelekea yote unamea. Utumishi wa Mungu. Mimi si ni wewe mwenyewe. Mjinga, unaenda kujenga nyumba juu ya mwanamke huyo, angalia na mifupa ina pumzi ndani. Sikiliza mambo haya. Oh, hapana, mwanamke huyo mdogo ananirudishia damu. Atamrudishia damu ni uzuri, lakini utapoza. Si mimi ninasema. Si mimi ninasema. Mama mwingine anasema hapana, nichukue mtoto kidogo ananirudishia damu. Nakwambia ndio utakuwa na maradhi ya kukoyola. Toto, toto, toto. Jengo juu ya mwamba. Niko na sehemu nzuri eh? Hata ukatali kuingia. Huko unakula vibaya. Unapenda paka usharati. Utaharibika mwili, utaona mtoto kidogo anakuwa kama mzee wa zamani. Kila kitu kinatengenezeka mwili. Si damu ya mwanamke au ya mwanaume. Ni neno la Bwana. Ukaiamini kweli, ukaiweka juu ya misingi yako, na kwambia mwili wako itakuwa mzuri. Hautazeka. Simiwe. Ni nywele ndio inabadilika, lakini mwili ni kia. Ninadanganya? Mama, ninadanganya?
Sema kwanza. Nasema huyu. Nasema kweli? Na kweli. Yeah? Niachia unga. Natia unga. Lakini mwili nipo. Si nipo. Ninahubiri hapa wiki nzima. Unasikia mimi nagonja nyumbani? Hapana. Kwa nini? Najengwa juu ya mwamba. Kama unajengwa juu ya mwamba. Ninajua hata wakati mtume Daudi ananiona. Oh, ni yeye. Oh, anasema oh, vie huku tu nasema nipo mtoto wako. Asante sana. Nakupenda sana. Maneno iko nanyesha kinywani. Asante. Haleluya. Sikiliza nikwambia. Leo jengo juu ya mwamba. Kama yeye hakuwa mwenye kujenga juu ya mwamba, maana yake injili ilipotea Tanzania. Vile aliyojengwa juu ya mwamba, anaweka misingi kubwa, anasema hata Sangisha anaenda, lakini nabaki na neno la Bwana. Ninakubali waniue, ninakubali wanichinje, nakubali wanikate vipande vipande, mimi nitaingia. Leo inakuja nakuta injili. Bwana akubariki sana. Hata mume unaye ni masikini, kama unajenga imani yako juu ya mwamba, wewe utatengeneza ila ndoa. Kuna watu wengine mume mali ikamalizika, na anasema nitigani tafanya mwanaume wasipo pesa, wasipo nini, sasa mimi nitikaa hivi si kwanza uingaji kwanza. Wewe unapenda mpaka wanaume wale wana pesa, wale wana hela, sio mchawi. Kama ni tabia wazazi yako, mama yako alikuwa hivyo. Kama baba yako pesa inaisha, anaanza kukimbia kimbia, anaanza kuomba, oh, mimi naenda kupumzika kwetu, mama yangu yuko mgonjwa. Sijui kama yeye ni daktari ya mama yako, huyu ya baba yako, sijui. Ninakwambia badilika. Kuna wanawake wengine wana tabia mbaya. Kama mume ana hela, mume wangu, mume wangu, anajengwa juu ya hela. Yeye pana kujenga juu ya upendo, anajenga juu ya nini? Ya hela. Hela ikamalizika hii, anakuya uso kama askari, anakuya uso kama askari. Hata mume anakuya anamwangalia hivi. Kama mume anataka kusema moja, wewe unataka nieleze nini? Wewe uko mwanaume kwa nini? Uko mwanaume kwa nini? Si ninazaa wewe watoto sasa niko mwanaume. Unatafuta namna gani? Mama jengwa juu ya neno la Bwana. Mama jenga juu ya msingi. Mwanamke yule anajengwa juu ya neno la Bwana. Mume wake akafanya makosa, watu hawataifamia, manyumba ya jirani haitaifamia. Yeye mwenyewe atachukua mume wake aliingia naye kwa chumba, wanaanza kuongea wao wawili, hata watoto hawataelewa, kwa sababu mama huyu anajenga juu ya mwamba, kwa sababu mama huyu anajenga juu ya msingi, kwa sababu mama huyu anajenga juu ya neno la Bwana kweli. Lakini mke huyu hapana kujenga kwenye neno la Bwana. Maneno ile mkoa mzima itajua, ndio itakuwa historiki yake. Mama, Mungu akubariki. Unasikia kweli? Jengo juu ya mwamba itabariki ndoa yako. Asante. Mwingine yuko mtu yule anajenga kama wanene neno kwa Mungu, yeye mwenyewe atakwenda, baba chukua soda. Sasa wewe unaongoja niombe huko mwenye kujenga juu ya mwamba. Hawana mwenye kujenga juu ya mwamba. Unajua Mkristo asipojenga juu ya mwamba, mtaweza kusema matangazo kanisani mpaka kichwa kinauma. Kwa sababu yeye pale mwenye kujenga anajenga juu ya udongo ya mchanga. Anakuja kanisani juu ya jirani yake pembeni, anajua anasalia. Alishampokea Bwana. Alishaomba. Bwana, mama, unampokea Bwana? Alishampokea Bwana zamani. Yeye ni mfano mwongozi. Unampokea Bwana? Metangia matendo yako kwenye mkoa wako iko namna gani?
Kama mke wako, mwanaume ule anajenga juu ya mwamba, mwanaume ule anajenga juu ya neno la Bwana. Mke wake akafanya makosa, hatatangaza, atamchukua kwa chumba wao wawili, kuanza kumuonesha, angalia makosa lako, angalia makosa lako, angalia makosa lako, makosa lako. Ikiwa mara saba, hilo nimwachia Bwana. Nakwambia leo, jengo juu ya mwamba. Mwamba itainua maisha yako. Mama, Mungu akubariki. Jengo juu ya mwamba. Asante. Mwamba ni Yesu. Mwamba, mwamba ni nani? Mwamba, mwamba ni Yesu. Yesu. Si mwamba ni Yesu. Sijenge juu ya hii mwamba. Hey! Hii mahubiri iko kali sana. Msijue kama iko nyingine ndani yako. Tutaona wale wanajenga juu ya mwamba. Mama, maliza maandiko hiyo.
Nalo anguko lake likawa kubwa.
Unajua mtu ule anajenga juu ya mchanga, kuanguka yake ni kubwa. Mtawaza na safiri, yuko ndani ya nyumba alishajifungia kuna mkono. Anaanguka vibaya. Mapepo ya makonde ikatoka Sumbawanga iliingia kwa nyumba yake. Inaondoka Sumbawanga kule inakuja mpaka Mbeya. Inaondoka kula Mbeya inakuja mpaka Mbalizi kwa nyumba yako. Kwa sababu ni huko mwenye kujenga juu ya mchanga. Ndugu, ukaona Mkristo anajenga juu ya mchanga, hapana kushirikiana naye. Mimi nakwambia hivi, ukaona Mkristo anajenga juu ya mchanga, hapana kushirikiana naye. Ataharibu maisha yako, ataharibu imani yako. Kwa sababu Mkristo anajenga juu ya mchanga, kinywa chake mpaka kudharau watu, mpaka maneno ya watu wanatembea naye. Kama anapia kwa nyumba yako, mama shikamoo, marhaba, anaanza, unajua fulani, unajua Salome, una hivi hivi na hivi, unajua nilimwona na mwanaume mmoja hivi njiani. Wewe unakuya santine ya Salome. Si Salome yuko na malaika wako pale, uko namuona. Haleluya. Unaona yule dada yule kozaka ibada, nilimwona na mwanaume. Unamuona mwanaume, unajua ni nani? Saa zingine ni kaka yake, saa zingine ni ndugu zake. Haujua ni nani anazo. Unaacha shida wewe unazo, unaanza jina za mtu mwingine. Ile jina ya wewe mtu unatembea naye haiandikwa kwenye Biblia. Kuna jina ile utaweza kutembea naye inaandikwa kwa Biblia, ni jina la Yesu Kristo. Nilikuwa na mama moja, alikuwa anaomba kwa kanisa zingine ambapo mchungaji alikuwa anachunga. Mama huyu akalala usingizi, Mungu akamwambia uchingie kwenye kilabuni kule, utende kuhubiri baba moja au kilabuni kila siku anaenda kunywa pombe kule, utende kumhubiri kwa ndani ya kilabuni. Mama anasema mimi mama kiongozi, niende kwa kilabuni nikahubiri yule mtu. Unajua Kristo wengine ni wanafiki. Hatuwezi kuona mtu kwa kilabuni inakuwa shida. Hey! Na mtumishi wa Mungu Daudi nilimkuta mbele ya mlango ya kilabuni. Hey, ndugu, akili yako haiko akili jengo la mwamba. Unajua maneno mengi leo ya pesa nini haufanyaka tena kwa nyumba. Wanaanza kuyafanya fasi wanauza pombe. Mnaenda kule mnamalizana pale, unaenda. Ndio kama anajua nyumba usiku atakuwa na majambazi. Ukaona mtu anamna ile kule anafanya maneno zake kule, saa zingine anauza kitu moja kule kwa ajili ila pesa pia kujengea Mungu. Lakini wewe mchungaji, nilimkuta mama fulani kwenye kilabuni alikana na watu wanaweka pombe pale. Pombe inafanya nini kwangu? Kama ule anaweka kuna hii tatizo yangu, mimi ninajua shida nini ninafanya pale. Ndugu, nakwambia kama uko mwenye kujenga, imani yako haitatikisika mbele ya kila chochote. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mama ule anasema hapana, Mungu wewe ni shetani unanidanganya. Anasema wewe ukamhubiri baba ule. Mama anachukua Biblia yake, anaenda mpaka kilabuni.
Anaingia anakuta baba ule kuna pombe yake, mama anakokota kiti anikaa. Sema baba, Mungu ananituma nikuhubiri. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Baba yule anasema, unanifuata mpaka kilabuni? Ma, nitakuja Jumapili kanisani kwenu. Mimi nasikia. Mama anaandika. Wakati mpaka mlangoni wale wazee wa kanisa wanapita. Oh, mama mwenyekiti. Ah, habari zako? Yeye mzuri. Ah, unatokea huko? Anasema natokea huko. Wanaenda kwa mchungaji. Mchungaji huko. Ninakwambia tunakuta mama mwenyekiti kilabuni. Mimi namuona na macho yangu anakunywa pombe na wanaume. Sikiliza. Jumapili haile yake inafanya nini? Inaenea. Ule baba alikuwa kilabuni, hakuwa kanisani. Mtumishi wa Mungu naye anasimama. Nini ambapo mnaendaka kilabuni kunywa pombe, Wakristo wajinga. Leo nitarufunga maombi. Mama mwenyekiti simama. Kwa njia leo haona mama mwenyekiti, ninakufukuza kanisani. Mchungaji, unajengwa juu ya mwamba. Wanafukuza mama. Baba ule anasimama. Anasema, oh, sita tena jina ya Mungu. Watu wanaomba Mungu ni watu wa uongo. Mama huyu akunywa pombe, mama huyu akufanya usharati, anakuja kunihubiri mimi. Mama akarudi nyumbani kwake, anafika mume wake anasema, wewe unaanza kuingia kwa bilabuni. Ninasikia habari inatoka kanisani kwenu. Ndoa yako inafanya nini? Inamalizika. Mama anasema asante, nakubali ndoa ifanye nini? Imalizike. Mama akachukua vyombo vyake akaenda chumbani kwake. Wiki moja ya pili, Mungu akatokelea mtumishi wa Mungu. Akasema, wewe na mimi nani anamjua Mungu? Mimi na wewe nani mkubwa? Wewe na mimi nani mwenye akili? Wewe unachuka. Mungu, samahani, ninafanya nini? Wewe unafukuza ule mama. Wewe unatambua mission mimi nilimupa. Enda kwenye kilabuni, haubiri mtu. Wewe unamfukuza kwa ajili ya wazee wako. Hapa ninaenda nitaua mzee wako. Mpaka ile siku Mungu akapika mzee, pa mzee akafe. Inapita wiki moja, wanapika mwingine, pa hakafe. Mchungaji anasema, hey, samahani kanisa. Haleluya. Watu wakaogopa Mungu. Nakwambia leo, kama unajenga juu ya mwamba, utakuwa na discipline katika maisha yako. Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Ndugu, Mungu ana siri mingi. Mungu ana maneno mengi. Lakini kitu tunaomba Mkristo haya mwenye kujengwa juu ya msingi, juu ya mwamba iliyo Kristo, iliyo neno la Bwana, ukajengwa pale, wewe utakuwa Mkristo kamili. Nani anakubali? Nani anakubali hiyo? Haleluya. Mimi kula kwetu nina wa vijana wengine, kazi yao ni kuingia kwenye bilabuni kupili wala wanawake ule wanatembeaka uchi wale. Mmoja akawaona, mzee, ninakuta fulani na fulani na wanawake wale wa mavazi vipande wale, ninawakuta kule. Nikamwambia funga kinywa chako, ninajua kazi yako. Wewe uko leo, wewe ni paka kwa njia leo shida kanisani. Kwa sababu nini? Mimi sikumtume afuate maisha ya mtu nyuma yake. Tuna mtu mmoja anafuata maisha ya mtu ni wa malaika ambapo Mungu aliweka pembeni. Wewe kama unakuja kwenye ofisi ya mtumishi wa Mungu, umletee pesa akule, umletee pesa jenga kanisa, usimletee maneno zingine katika maisha yake. Unajua Wakristo wengine kama analetea mtumishi wa Mungu maneno, anaona kama yeye anapendewa, lakini mtumishi wa Mungu atasema huyu si mwingine ataenda kusema ya kwangu. Mimi nina tabia moyo mbaya, ukaniletea jambo ya mtu Nikalaka na attitude ya kwa register. Nikaja mpaka mkutano hivi na kusimamisha. Ndugu kuja, unieleza mambo ile ulikuwa kuniletea ya mama huyu. Na mimi nikalaka hivyo. Usipima hivi niko hapa. Ukaje ndugu. Nikakuona kanisani nitaitoa wazi. Kwa ajili ya nini? Niokoe maisha yako. Kwa ajili ya nini? Nichunga imani yako. Biblia inasema chunga imani yako mwenyewe. Mungu hatakuja kukuchungia imani. Ni wewe mwenyewe utayochunga imani zako. Ni wewe mwenyewe utayolinda imani yako. Ni wewe mwenyewe utasikilize imani zako. Oh, baba, sikuja tena kanisani, dada yule alinikwaza. Hey, hauna Mkristo kamili, wewe ni shetani tupu tu. Kama wewe unanikwaza, ndio siku utaniona kanisani. Aku mama, ninasongea mpaka pembeni na wewe. Ndio kukwambie maneno uliyo kuniua haifanya kitu chochote katika maisha yako. Ndugu, mimi ninakuja kukujenga. Mimi ninakuja kukujenga. Mimi ninakuja kukutia juu ya mwamba. Mimi ninakuja kukutia juu ya mwamba la kweli, iliyo Yesu Kristo, iliyo maana ya Mungu. Haleluya. Ndugu anafanya kazi mingi, na mimi nakuja kutia maji tu ya uikale juu ya mwamba iliyo ya kweli, uendelee katika maisha mengine.
Naleta maneno ofisini. Amen.
Mimi siwezi kuhubiri dhambi, alishahubiri sana. Ninakuja kuambia jenga juu ya mwamba. Jenga juu ya mwamba. Acha tabia mbaya. Wewe uliingia kanisani, macho yako mpaka kuangalia mtu, angalia vile anavala, haimtoshe, haifanana naye, haiku ya kwako, nunua ya kwako ifanana na wewe. Hii ni ya kwake yeye inamtosha.
Amen. Acha kuleta shida zako. Amen.
Nakwambia jenga juu ya mwamba. Mwamba ni mwema sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Mungu. Mimi si mwanakwaya. Samahani, siwezi kutamani zawadi yao. Mimi ni ya kwangu yenye nitosha. Mungu ni mwema. Hata wewe unasema ana sauti mbaya ndio kuimba. Haitazama wewe, haujengwa juu ya mwamba. Wewe unajitazama mwenyewe. Samahani. Samahani kweli. Samahani kweli. Samahani kweli. Ninakwambia kama kuna mwenye kujenga juu ya mwamba, si wewe ni mjinga. Angalia wajinga wengi, anamtafuta Mungu mpaka wakati shida inamkuia. Mtu wa namna hii hawezi kuponywa. Mungu atamwache kwanza, hajua Mungu apate shida kwenye kanisa, mwache kwenye jua hii kala kwanza muda mrefu kabisa. Nasema vizuri. Nasema vizuri. Nasema vizuri. Ya. Lazima kuna watu mbili wajenga juu ya mwamba leo. Na Roho Mtakatifu hawezi kuja juu ya mtu ile pale kujengwa. Au baraka ya Mungu. Mungu si mjinga. Achukua baraka yako, apatie mpaka mtu mwingine ile pale kujengwa. Tusoma Waefeso mlango wa pili 20 hadi 22. Ninataka kumaliza kwa kuacha nafasi ya John, kwa sababu mtumishi wa Mungu ataongea na wakina mama.
Sasa na wewe huku mrefu hivi hausoma nguvu jamani. Sisema kwa sauti ya mnene ile. Twende.
Katika jina la Bwana.
Amina.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Sikiliza, mnajengwa juu ya msingi ya watumishi na ya wanabii. Haleluya. Jengwa. Hamtazama hata imani ya kiongozi yenu. Hamwezi kujifunza. Haleluya. Wewe tabia unaitoa wapi? Utaweza kuwa na tabia ya Kitanzania. Lakini kama uko kanisani, acha tabia ya Kitanzania, chukua tabia ya Wakristo. Kama wewe ni Masai, acha tabia wa Masai. Kama ulikuwa unakunywa damu ya ng'ombe, hanya kunywa maji. Sina kwambia kweli. Kama wewe ulikuwa mwenye kiusa, unakuja kanisani, sasa kenye kiusa, tumpokee tabia ya Mungu. Wenye kiusa ninamsalimia. Wenye kiusa, wenye kiusa betu abwe. Wenye kiusa betu abwe. Tuendelee mama.
Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Maana Yesu Kristo yeye ni jiwe. Ndugu yangu, ukajenga juu ya Yesu aliye jiwe, kama mchawi anakuja atapikwa jua kwa kichwa chake. Oh God. Kama unajenga juu ya Kristo aliye jua, magonjwa itakuya, itapiga kwenye jua tu, inasimama. Mimi sina akili kwenye shule. Hauna akili kwenye shule, hauna mwenye kujenga juu ya mwamba.
Amen.
Tuendelee mama. Nimalize leo.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Jengo lote katika Kristo inakalimika, ina nguvu mpaka Roho Takatifu hatakuwa juu zako. Leo John ula anajenga juu ya mwamba ya kweli, Roho ya Bwana hatakuwa juu zake. Nakwambia Roho ya Bwana itakuwa juu zako, kwa sababu tutajiunga na mtumishi wa Mungu. Utaweza kuja kanisani lakini haujajiunga na mtumishi wa Mungu. John, mahubiri yangu ni kujiunga pamoja na mtumishi wa Mungu. Baadaye Roho Takatifu afanye ashuka juu yako. Hautaenda kujiunga na Abraham. Mimi sijamuona mpaka wewe ndio unamuona. Isaac sijamuona, wewe ulishamuona Isaac? Jacob wewe ulishamuona?
Hapana.
Tutajiunga na wale Mungu anatuwekea leo.
Amen.
Mama, kwa kumaliza na kufunga kitabu hiki yako,
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa kwa kuwa maskani Mungu katika Roho.
tusome Petro wa kwanza mlango ya 2, 4 hadi 8, ufunga kitabu kyako.
Ninasoma katika jina la Bwana. Tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha.
Nakwambia Yesu ni jiwe ya kujikwaza. Kama unapenda ukwaze vizuri, cheza na neno la Mungu.
Amina. Amina.
Neno la Mungu kama unakwenda vibaya inakwaza kabisa. Inauma.
Amina.
Hey! Hey! Ndugu, wakati tulipoanza injili hapa, wachawi walitusumbua sana, lakini waliona ya kwao. Waliona maneno ya ajabu.
Amina.
Mpaka tukafunga tukafukuzwa. Lakini Mungu akasema hapana. Nimeacha Roho Takatifu. Roho Takatifu avaa mwili. Ninaona leo ninahubiri na amani. Nina furaha kabisa. Asante Yesu. Tuendelee mama, umalize ufunga kitabu.
Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Mpaka 8.
Kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8. Nianzie mstari wa 8 nitasoma. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini.
Unaanzia mstari wa 4. Hana mstari wa 4.
Biblia inasema mwendee yeye jiwe iliyo hai. Maana yake Yesu ni jiwe ya kweli, ina uzima ndani. Leo sisi yote jioni hiyo tutamwendea Bwana Yesu aliye jiwe ya kweli, ajenga mwamba wako. Baba, mnafurahi na injili hiyo?
Amen.
Wazazi yangu, mnafurahi injili iko najenga maisha yenu? Wazee, mnafurahi? Na mimi ninafurahi kwa sababu tunakuja kujijenga sisi wote. Wakina mama, mnafurahi wa mama yangu, si ndio? Maana yake mimi nitaweza kujua kwamba ninajenga imani yako, lakini naibomoa. Niko najenga imani yako kweli, utakuwa mwamba ya kweli. Ukaya mwamba ya kweli ni baraka kwako. Unajua mtu ule anajaa mbele ya Bwana kama mwamba yake, ataweza kufanya kitu moja kanisani kuliko. Nilihubiri kwa wiki mbele, mimi nianza semina yangu, nilihubiri mara mbili. Mimi sijiona watu hayatende, nikasema hey, watu hawana mbele kujenga mwene mwamba. Nilisema nani ataweza kutia rangi mpya ndani ya nyumba ya mtumishi?
Amen.
Nani ataweza kununua simenti atengeneze nyumba ya mtumishi wa Mungu? Mpaka leo siona mtu. Unajua iko kama watu wanakuja kanisani ni masikio yao inabaki fasi moja. Napenda kukwambia Mkristo anajenga, anajua ana Biblia yake. Wewe ana Biblia anyoshe. Waangalie kanisa yote na waangalie wale wana Biblia. Sasa unasomaka nini nyumbani kwako? Mwingine yake Biblia anaweka kwenye telefoni, chombo lake. Ni aibu sana Mkristo wa namna hii. Sasa ile chombo ikapotea, maana yake na yako Biblia inapotea. Ndugu, Biblia yako iko wapi? Iko aibu sana. Mtumishi wa Mungu anasema jambo moja kubwa hapa. Utaona Mkristo mwingine hana na wakati ya kuomba Mungu wake, Mungu anaomba mpaka anakuja kanisani. Huyu si Mkristo kamili. Hali mwenye kujenga juu ya mwamba. Eko mpaka na telefoni. Huyu mtu kichwa yake iko normal. Facebook, Facebook, Facebook. Mtumishi ndio anajua majina ya vile vitu, sijui. Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter. Iko aibu sana. Ukuta na wamama wakubwa wakati ya kulaza baba kwenye kitanda, yeye mpaka na Facebook. Kama baba anaenda kumchukulia kingine, anakuwa na tatizo. Mungu wangu unaniacha. Wewe ndio uliacha Mungu na Facebook yako. Wamama wale wanachezaga Facebook wanyoshe mkono hivi. Mwingine anawaza, sijua vijana wanawaza kwamba mandoo inatoka kwenye Facebook. Utaenda kuchukua mwingine kwenye Facebook, hana ana mguu mmoja. Alikutia hii. Si nakwambia kwa jina la Yesu. Angalia, tuna Facebook ya ajabu inabadilisha maisha ya mtu. Facebook yetu hiyo hii. Angalia Facebook zetu zo hii. Haleluya. Mkristo ni vizuri achukue wakati mrefu kwenye Facebook ya Biblia. Wewe anajengwa na mwamba. WhatsApp zake iko hapo. Na macho haione tena vizuri juu ya Facebook. Auletaka kitu kanisani, mwenye yako yote inaenda kwenye nani ya kutia kwenye Facebook. Weka wote. Wewe mwenyewe ndio umejua jina ya vile vitu. Mimi sijui vile vitu vinaanza kama ile oh, iko na mnaka ni vitu hivi. Fact ndio kwanza huko. Makambo za ndege nini Facebook. Asante mama, unajua sana. Haleluya. Ninachukia vile vitu sana. Wanawake wengine leo hawapikaka vizuri, wanaenda kupiga vitu vibaya mpaka juu ya Facebook. Hana na wakati ya kuandalia mume wake meza vizuri, akili yote kwenye Facebook.
Amen. Amen.
Samahani, Biblia unajua kusome, me Facebook unajua kusoma. Mama, maliza maandiko tuombe.
Lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Kwa Mungu ni teule lenye heshima.